Karibuni tena kwenye channel yenu pendwa Kona ya Teknolojia. Leo kuna mambo mawili makubwa ningependa kuyazungumzia na yote yanahusu kampuni ya Nothing. Hii ni kampuni ambayo imekuja kubadili mchezo na sasa wamekuja na vifaa vingine vile vipya vinavyovuma sana kwa sasa. Kwanza ni kabisa ni simu ya Nothing Phone toleo la tatu, lakini pia ni Nothing Headphone ambazo hizi ni headphone za kwanza kutoka kwa kampuni ya Nothing. Je, vimeleta mapinduzi au ni moja tu ya bidhaa kama bidhaa nyingine? Tuanze na simu ya Nothing Phone 3. Kama kawaida yao, muundo wake ni wa kipekee. Wameendeleza kuja na zile simu ambazo zina muundo wa wazi, yani transparent. Lakini safari hii wamebadili mfumo wa taa zake za nyuma ambazo zilikuwa zinafahamika kwa teknolojia ya Glyph, na sasa wameleta kitu kipya wanachokiita Glyph Matrix. Hii ni kama skrini ndogo ya LED nyuma ya simu inayoweza kuonyesha notification mbalimbali kama vile saa na michezo mingine midogo midogo. Hii yote ni kiubunifu. Lakini nje ya hivyo, teknolojia hii wameifungua wazi kwa watengenezaji wa apps mbalimbali, nao wanaweza wakatengeneza apps za kuweza kutumia eneo hili la Glyph Matrix. Kwenye ufanisi wa simu hii, simu hii ni moja ya simu ambayo ni hadhi ya juu kwa sasa kwa kuwa inakuja na processor yenye nguvu sana, Snapdragon 8s generation ya 4, ikimaanisha kwamba itakufanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu kwa kasi ya hali ya juu, na ni simu ambayo inafaa kwa matumizi mbalimbali ya kila siku, hasa michezo ya magame na matumizi mengine mengi bila kuathiri utendaji wake. Nje ya kuwa na Snapdragon 8s generation ya 4, kwa wanaopenda picha, simu hii pia inakuja na kamera nzuri sana ambao katika mpangilio wake wa kamera ambazo zimepangwa kiubunifu wa kitofauti, lakini kamera yake kuu kabisa ni kamera yenye uwezo wa megapixel 50. Wameahidi pia masasisho ya Android yataendelea, simu hii itaendelea kupata masasisho ya Android kwa muda wa miaka 5, lakini hata baada ya hapo bado itaendelea kupata masasisho ya kiusalama kwa kipindi cha miaka 7 tena. Hizi ndizo Nothing Headphone toleo la kwanza. Kwa muda mrefu wamekuwa wametoa tu earphones, lakini sasa wameingia pia kwenye soko la headphone. Kama zilivyo simu zao, kimuundo hata headphones zao pia zimechukua teknolojia ya kitofauti na muonekano wa kitofauti wa kipekee zaidi. Kuna kitufe cha kipekee cha kuzungusha kwa ajili ya kuongeza sauti, kupunguza sauti, kupeleka mbele, lakini pia kuna eneo la kuweza kuwezesha ANC au active noise cancellation, uwezo wa kuzuia sauti za nje kabisa kusikika. Teknolojia kubwa ya spika hizi zimefanyika kwa ushirikiano wa kampuni maarufu sana kwenye teknolojia za sauti inayofahamika kwa jina la KEF. Hivyo tarajia kwamba ubora wa muziki utakuwa ni ubora mzuri na ulio wenye hadhi ya bei yake pia. Lakini betri lake linasemekana kwamba lina uwezo wa kudumu masaa 35 bila kucharge kama utakuwa umewezesha uwezo wa kutosikia sauti za nje, na kama umewezesha uwezo wa kawaida basi betri la headphone hii inaweza kudumu kwa masaa 80. Hii inamaanisha unaweza kusafiri umbali mrefu na kutumia kifaa hichi hata kwa wiki kama unatumia mara chache chache. Nje tu ya teknolojia ya Bluetooth, lakini headphone hizi pia zina uwezo wa kuunganishwa na waya. Vipi kuhusu bei? Nothing Phone 3 inatarajia kuanza kupatikana kwa bei ya dola za Kimarekani 799 ambayo ni takriban shilingi milioni 2 na ushee kwa Tanzania, lakini kabla ya kuongeza kodi na faida za wafanyabiashara wa nchini. Kwa hiyo tunategemea inaweza bei yake ikacheza kati ya milioni 2 na laki 3 hadi milioni 2 na laki 5 6. Ila headphone 1 zitapatikana katika masoko ya Marekani na Ulaya kwa bei ya takriban dola 299 ambayo ni wastani kama laki 7. Vifaa vyote hivi vinaanza kupatikana kwa oda kuanzia tarehe 4 Julai, lakini baada ya hapo tegemea kwamba vitaanza kuingia masoko mbalimbali duniani kuanzia tarehe 15 Julai. Vipi kwa maoni yako, umevutiwa zaidi na kipi katika hivi vitu viwili, kati ya simu au headphone? Ni ipi unaona ni ya kipekee na inavutia? Je, unadhani huu muonekano na teknolojia za Nothing Phone zinaleta utofauti katika soko? Je, simu hizi zinakuvutia? Je, headphone hii inakuvutia kama ungekuwa na uwezo wa kuimiliki? Tuambie kwenye comment. Kumbuka kulike, kushare na kusubscribe.